Na tuijue historia yenyewe inahusu ule alipata alliance na Mungu kwa kutangaza hii habari njema, na badala tutajua mambo ya doctrine, mambo doctrinal, kwa kujua kama doctrine hii ya hii kanisa iko tofauti sana na maeglizi nyingine zote ulimwenguni. Ni kwa hiyo tutaanza mbele, kwa kuwa mama wetu yuko hapa, Mama Berme Milemba atatufasiria jinsi aliishi na mzee Jean Mwambi Kadima Mulaya muhali ya biografia yake familia, vile alizalika na ile alikuwa naye composition familiale, na tutaendelea na mambo zingine.
Sema biographie ya Papa Kadi Mwambi Kadima Mulaya. Tunasema hivi, papa alikuya, papa wake alikuwa missionnaire wa Protestant na mama yake ndio wale balianza kulilia, balibazala huit personnes, banamke balikuwa batano, banaume batrua. Yeye ndio alikuwa wa kwanza mufamille. Tunasema mambo ya famille mbele tunaenda kule. Tuseme sasa mambo ya vile alianza.
Mama, ueleze watoto wako mzee alizalikaka date gani?
Nataka mzee alizalikaka le 6 avril 1948, alizalikaka Mkasai Oriental Kulibanga.
Sasa mama yake na baba yake na mama yake aba watamtambua jina je? Baba
Baba alikuwa Kadima Ano, mama Kaberi Charlotte.
mzee alifundaka masomo,
Alifundaka anaisha 6 ans, anapata diplôme, anafanya 3 ans université.
alifanya na makazi mingi.
Alianza kutumika mbele ku Senora, ndio kule alianza, alikuwa gérant wa ciment. Après anaenda msécurité, anatumika tena. Après anaenda mkabeza, anatumika. Par après anatoka ku Mwene-Ditu, anaenda Lubumbashi, anaanza kutumika ku banque.
Tutatafuta kujua kama alipata miumbi ya kujua kama Mungu anamtafuta je.
Kama tunasema tufuate na vya butoto, mambo ile limfanikia biko bilefu. Tunatafuta tuanze mu 1971. Mu 1971 alikuwa kwenda yeye mkanisa, bazazi yake balikuwa mu Protestant.
Papa Jean-Pierre, Oui. Ingia hivi.
Analala, anaona muntu anakuya, anamwelezea ule muntu ule ku kintu kimoja banakishimamishaka, bananwishiaka bandeke na mai, kinashimama na mikulu trois, mule mukupitaka chungu hivi. Ule muntu anamwelezea sasa, umu muko tumaragi 11.
Dada, niangalilie bisi.
Sasa anabeba kadu, anakata na mkaratasi, kamata uweke na wepa mukubeba tu, anaweka na shituka kwa
Mbo ile kale ka train ka kwenda Sona. Ni pale pale tu ku Sulibande.
Ah, ubebe tu nani bisi kutoka pati mpaka Solna.
mwenye anashituka.
Ni bisi gani?
Ile mambo ya kwanza mbele ile mfanyia.
Hii Solna, mu Solna Central. Hii 113, hii tunashuka Sulibana.
Ile ilifuata tena mubantu humo aliona
Ipita mpaka Solna.
Ah ah, kuko Sona ya pale kunane.
signe.
Sasa ile alimfuata, ile ilikuwa
Ku station ndio mimi najua.
Ah, Solna station hapana.
sasa, ile anaona vile kulikuwa batu bamoya balikuwa na Mungu alibaonekania, balikuwa grand
Ni ka train tunaenda na ka train kana pale nikishuka nitapajua.
Ubebe bisi basi ushuke Sulibana ndio ubebe nini.
esprit kumangani.
Ni train yoyote tu yenye inaenda vile inaenda kule kusona.
Pala anamuonekania mulikuwa naandika ile wanaitaka Andre.
Kale ka train kakaloko.
Sasa
Kale kafupi.
Kale kafupi.
banamwelezea, balikuwa Mungu anasema
Sio ile fasi tunashukaka ya bisi kama tunashuka Sulibana.
Eh.
muro kwa banaenda mudunia.
Kuna kala fashi ya kubeba ka train pale.
Mm.
Adamu alikuwa buchi, wanakula mabawa wanatembea.
Pale kale kanaendaka iko Solna Central. Mais kanafika Solna station.
Leo Mungu akasema hata mesha kutafuta mtu wangu Mwegipi, kumbe wewe ndika
Bisi ndio ifikake Solna station inapitaka tu pale.
Eh, mimi napenda Sona station.
alitoka.
Eh, uende na kale ka train kale kaloko.
Anatoka anakuwa Mwegipti. Anafika Mwegipti anamuuliza,
Ili ubakie ile ng'ambo.
Mashi naenda na wewe sasa unajua kuna wageni.
sasa mimi tamuona je? Ila sema
Kuna wageni.
Kuna wageni.
chunge pale. Ye mashiku zote asikuanza kwenda mkanisa. Ile siku alitoka anaenda mkanisa ya nani hii yetu ya Malemba. Si Malemba ya nani Nkunja, ya Nkunja hii Akayua. Sasa anatoka nenda. Mkufika kule anakuta mkubwa wake moyo anaanza kukatana nywele dimanche. Chini analalamika, Papa Nsinga, koma wewe uko unakatana nywele dimanche, banasema usitumike kazi. Hata ng'ombe wako, hata mtumwa yako, hata nani usitumike kazi. Koma huko unakatana, kama unakatana nywele, koma unatumika. Sasa ule ndugu anamwambia. Nikusikia ile anakuya ndio anamwangalia, anamwelezea njoo huyu mimi nikutumia. Ndio anamwelezea twende kama mkusanyiko ndani. Utanichunga twende. Pale banaingia mkusanyiko ilianza kutoka 15. Banaisha ndio anamuelezea sasa. Mimi jina Mwambi Kaya Andre. Ndio anamuelezea mimi Kalima Jean. Mimi natafuta niyone kalaka wapi. Ndio banaenda kwao. Ndio anafika anamuonyesha kibali. Papa, ngara huyu mtu tunakutana naye munani mkanisa. Ananifuata sema Mungu anamutuma. Ni papa wake anasumbulia naye. Ndio anamwelezea. Wewe unakuwa kuyua kwetu. Umwe twende na mimi nikayua kwako. Ndio kwenda kuyua na yeye kwake. Ndio walikuwa wanaanza kutembeleana, wanaanza kusumulia, wanatembea. Anieleza mimi Mungu ananituma tu asema nikuye nionane na wewe. Me ana na kitu kila alinipatia sema nipatie. Ananiambia huyu mwenyewe njoo ule mwenye kazi yangu ile nilitafuta atanitumikia kazi. Ile ilianza anaanza kuona manifestation ya Mungu. Siku nyingine analala. Alikuwa kana nani? Na bibi yake wa masomo ndio. Analala, anaona banamuke batrua banakuya beko na meshi banatafuta kumupika. Huyu anaanza kujirisha na beleza mfa de patrua mumupika. Maneka tu de patrua analamuka mbio. Mungu lamuka mule anashitukia tu anatoka na inji. Ile nani mulango ilikuwa ya mbao kama ni ya pano. Anatoka anabafuata anaenda kubasikiliza mpaka kule kule. Mkurudia anashuka. Ndio anaanza kwa pole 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 mkuye kufika kumlango kwenye. Ndio kwanza kukokola kwa mlango, anakokola wanamfungulia. Ndio ananikana. Mimi nilitokea wapi na mimi narudi banaanza kunifungulia. Ndio mambo ile ilianza kuonekana. Ingine tena ilimuonekania ni ya hivi. Ya siku ile analala tena alikuwa na ule bibi yake. Anaona nyoka munene paitana. Mkubamba nyoka ule. Anabeba tu nyoka, mkutupa tu chini. Anatupa ule mama ule. Ulitafuta kuniua. Ndio mambo ya mingi ile ilimuonekania. Pala anaanza kutembea, mkutembea, anaanza anafanya sana pima hapo, anaanza kujua mambo ya Mungu. Kipande banamuonyesha utoke huko. Huko banakuyua sana. Kama unaikala pako huko, abata kuichika. Uende Lubumbashi. Ndio saa ile banalakana na Mbika. Avant balakane alikuwa anaitoka kadeza, makuta ilipotea kadeza. Balitafuta kumfunga. Anamuelezea sema ule mtu naye anakuja. Nabeba tu mtu banakata kwa ile mambo ni. Banaenda kuvuna kwa contabilité abapate ndeni hata moja. Ile mambo ile naisha. Siku nyingine analukula malari. Banasema hapa tu unafanya. Huku unaona juu ya mtu kama anapata problem. Unamwombea, unamtosha mkifungo. Siku nyingine tena analukula malari sana. Anakufa anakufa. Bantu wanatafuta kulia. Kipanda na lamuka. Mungu anamuonyesha mimi tunasema niende na wewe kwa maombi kama unaenda kuona juu
Train ni saa ngapi?
Tutoke na nani na 30.
anze kulamusha bale banakufa.
Tutoke hapa na 30. Usha rate ile.
Ndio sasa Mungu anamuonyesha mapana pale inatoka.
Siwezi kutoka na niko kulinda
Uswa ah?
Kongo Bambika anamuonyesha Mungu ananituma
Hapana, ile sasa ulikuwa ulishanyanyuka. Ilikuwa ishakuwa deja na 10 minutes.
na 10.
nitakutosha mnikutume ku Lubumbashi.
Uswa sisi tembea na mikulu babebe kale ka
Na yeye na mimi naanza kurudia kungandajika.
Sasa nilitoka mwe nikimbie tu.
Mimi wangu mimi shina na kukupatia. Mungu alinituma tu asema tukuye nikone Mungu njoo anayua mimi wangu mimi naanza kwenda.
Uende na mikulu. Chunga sasa niangalie njo shikitembesha ka train pale.
Ndio banafanya huyu anaenda kungandajika, huyu anakuwa Lubumbashi.
Ukaangalia basi tutatoka saa ngapi? Eh? Kwa msala nikimbie.
Okay.
Kunabakia tu 10 minutes au utachunga tu
Sikujua tena kwamba alitoka kule
Eh, sawa.
Uchunge tu 10 minutes.
kumwelekea Lubumbashi ndio kwanza mission mwaneka
Niangalia kwa train hapo.
Alitoka munani 74
1931.
74 ndio mule alitoka.
Akaanza kazi yenyewe anekani.
Kazi alianza mu 76. Njo anaanza église mu 75. Tunaanza kwenda maéglise ya bule, tunaenda tunaombea, tunarudi, tunaenda kutafuta bantu, tunapata. 76 ndio kwanza église, ndio kwanza na mafundisho.
Nikusema alianza mission pastorale de 74 75, ndio akakuya kufanya kazi proprement parler pale alipata bantu mu 1976. Akaanza je kumasion yote ngapi? Sio hapa ilionekana kama iko ine. Alianza je sio ya kwanza bantu walitoka amo ngapi? Sio ya pili, ya tatu, ya ine,
Pale penye alikuwa naenda manani maéglise pale, njo pale Mungu anaanza sasa kuonekana kuku yeye. Alikuwa mambo ya mingi, mambo ya mingi, mambo anafanya hivi na alifanya hivi na alifanyika miracle ya mingi sana.
Ingine
Sasa pale alianza kazi mu 76, alianza kufundisha bale, alianza kufundisha bale, alianza kufundisha, tunafika mu 79, anafanya élection ya kwanza, mais bantu habakuja,
mtu ucritiquer bado kama wewe kitu ni sawa
ilikuwa sebene 12 personnes, sasa bena 8. Ndio anasema mwikaleni tutafute bantu bengine. Pale tunapata bantu bengine, tunafika mu 82 mu février, ndio anapitisha mlima ya kwanza ya ba première génération.
Na bantu ngapi?
41.
Deuxième génération akakuya kufuata.
Deuxième génération ya umu ilitoka muna mu 84 jusque 85 ya kuisha ma place nene ilikuya 84 umu tunaenda kusa, tunaenda Kolwezi, tunaenda kusanga, tunaenda Kubunia, tunaenda Kumwene Ditu, tunawa kuishana ni kati ndio tulianzia, inaisha mu 85.
Sasa troisième nayo
Troisième tulianza mu 90 kuna ku Kolwezi mu 90, tunatembea we tunawa kumaliza mu 96, tunaisha kuilebo, ndio inaisha
Ndio. Eh, niko mrefu.
donc kufanya tour ya nchi mzima.
mu 96.
Ba quatrième hapa
Bakatile tulianzia mu Kolwezi,
mwaneka.
tunaanza mu 99.
Okay. Sasa donc kazi yote ilimalizika dakika na hapa anafanya tour mzima.
Ni
Pale tunafanya tour mzima, tunafika mu 2006, tunaisha Bukavu, tunaisha Bukavu, ndio papa anasema nirudie ile matale tulisikilizana na Mungu, taa yangu inenea ya mi kusafiri kurudia kwa Mungu.
bantu bani bale benye wanasema mashongi. Hapana, ni mzuri. Ni mzuri kusema tu dada, ni mzuri kusema.
Voyage de consolation alifanya pendant une année mzima, une année demie,
Sisi
donc de 1900, non, 2005 à 2006.
2005 à 2006.
Sasa nikuoneshe macha mbele, nikuoneshe niache mbele.
Aliconsoler bantu kupita, donc tuseme nchi mzima presque ba mingi.
Presque bamingi wenye tulikuwa tulitaka, tulikuwa Kisangani, tulikuwa Isiro, tulikuwa Bunia, tulikuwa Beni, tulikuwa Butembo, tulikuwa Goma, Bukavu,
Dada, nikuoneshe kwenye kile sikuvoyage. Kwenye kile sikukote. Si njoki. Njoki sikuvoyage ko.
tunamalizia Bukavu, ndio wanarudia anafasi
Sikutafute mie bantu biko nasema, unasema bantu biko nasema, bantu biko nasema hivi na hivi. Bantu balisema, Mungu naye alisema. Na sijui wenyewe vilifanyika pale. Ile bantu wanasema bantu.
Donc kusema tuseme est, nord, sud, alitembea partout
Est, nord, sud na province orientale tulitembea yote.
na akajisikia que kazi inamalizana, alianza na Mungu, na akakwambia que mi naona kama Mungu anaitika kazi nilifanya, ananitaka sasa. Ndio pale tunauliza que kifo iko au ni voyage alifanya?
Kristo ashikufake, ni Kristo na voyager
Voilà. Kwa hiyo alivoyager kuanzia date gani?
le 23 juillet 2006.
2006.
Inajiréférer na date ile alianza tena mu juillet, peut-être male hata male 20, hata male ndio tulianza tena kanisa
Ah, ya 1936. Donc ni kusema presque combien d'années ya apostolat?
76, anafanya presque 30 ans.
Apostolat 30 ans ya apostolat. Okay. Donc tunaona ndio vinabakia sasa, batu weko najiprépare asema bende ku mausolée, beko naenda mwali gani? Ni mu kumbukumbu ya nini?
Mausolée iko hivi. Papa anasema pale milibebea Mungu njo pale munenda kuniachia mbele ashia bado kuvoyager, alienda nenda kuona pa ile place hivi, anasema hapa njo niko nakuwa kuikala, Kama nakuwa kuikala, mimi naonaka sema bantu banakumbukaka kuzariko akukalaki na mambo problème nikalaka sa ile ya lufu, njo ile bantu banabakia banakumbuka muntu alituacha mumwili date fulani, njo pale tunabakia. Alituelezea njo pale njo unaenda kuikala vile milipata Mungu pale, njo unaenda na kuikala na Mungu pale. Muntu ana problème atanifata pale. Mimi napenda mwanze kukumbuka sa ile milimiache, munakuya munaniangalia, munarudi, Mais vizuri ni kuchefferie, tunaenda kuorganiser hata prière, tunaita baku baku, tunaenda kule kuchefferie kule tunafanya kazi, kintu kinaonekana. Njo pale tunalomba bantu wetu bote na bamweropo na bawapi batusaidie na misaada, tuyengenge vile alisema. Juu kama tunayenga atuye mambo ile itafanyika. Mungu anafanya mambo ya mingi. Hapana bale bantu bana sasa tunaenda kuonana. Mtu mwenyewe kama wewe uko na babako, eh? Babako alikuzala anakufa, awene kumuzika, awene kumukumbuka.
Kuna muziki.
Si wanakumbukaka anniversaire. Sasa kama babako wa muroho anakutosha mu maproblème ya mingi, mwingine ko missionnaire, eske bo missionnaire bul eske alienda juu ya baba yake ule alimzala mumwili, ni juu ya mwana? Kama ni juu ya mwana, awene kumukumbuka. Inafaa kureconnaître ule alikupasha kwa wakati quelque chose, unabakia leo banaanza kuita papa, inafaa ureconnaître. Kia lazima ni kureconnaître Mungu. Mambo yale ile alikutendea, tubaki tuko na mkumbuka.
Merci beaucoup. Kwa kujua que papa akukufa alivoyager, hauna hakikisho kwa batoto yako bote ba fidèle ba chrétien, abahakikishe kama vile unaona mambo.
Leo unaona mambo ya mingi, mambo iko naonekana. Ye papa mwenyewe mbele ya kufa aliniuliza, aliniposer la question moja. Anielezee, mama, unapenda nikufe au nipotee? E mimi nilimuuliza sema ah, kama unasema upotee, batatuona sasa tuko ba madawa. Sasa kumbi kama unapenda nikufe, nikufe kumbi munione mimi, sipende muone maiti yangu. Pale tulienda kumwacha kule, huku mambo moja ile ilifanyika. Bantu baliona aigle inashuka pale, bako na mutelemusha mwa aigle inashuka, bantu bote banazomea, bali cri ya munene, umweleze mwenye kitu ile aigle ilitokea wapi?
Merci beaucoup.
Mwisho bakia na alama munene sana. Ula nakatala sasa mishipende kwenda kufêter anniversaire, ni kazi yake afêter ya Mungu, kama anaiwaka Mungu alikufa shuka.
Tunajua que Mungu ni wa Abraham, Isaac na Jacob, bala tubaone leo pale tuko na batai ni tunajua que ni kumbukumbu ya reconnaissance kama kazi walitumika na Mungu wao ilikuwa ya kweli. Na hiyo masiku yote hii watu wetu kunahakikisha que Mwambi ekunaishi na bantu mwali ya roni, matémoignage, maprophéties kumingi makanisa yetu yote. Kile kinatakiwa kuku muntu awe fidèle, akuwe ni mtoto wa Muyesu, akuwe ni chrétien, awe fidèle, atapata ile message. Na ku mausolée tunajua que kazi ya kwenda hako ni mtu anaenda anatumaini kama Mungu atamsikia amufaridie musemu yeye mwenyewe. Mtu ule anaenda na ile habari yake, amsema mtu ataenda kufufula Mwambi me muyeye Sawa mifupa ya Joseph ilitumikaga kazi.
Hapana, haina vile.
Koma watu hawezi kukumbuka ke mifupa ni kitu, abajua mifupa Mwambi Aroni.
Unaona tena vile tunaanza kwenda tena.
Alors c'est ainsi que ile kazi unakuya kufanya leo ikuwe sawa ni message kubwa sana, iingililie watu wote wawe na kumbukumbu ya message, kwa kuwa message ule ni mlango.
Unaona kama tunaanza enda tena mbali. Ile maproblème shakuisha, unaleta tena uyambulule tena. No, c'est pas bien papa. Mwache vile. Unaona itai na vile tukale kwa kimya. Kile mishikupenda sema unaona ile makuta ile nililipa pale.
Hakuna mtu ataona Mungu bila mlango mudunia humu. Vile walianza na Abraham, Isaac na Yakobo, tunakuya kuona ke Moïse alikuwa mlango na bapatriarche bote walionekana milango.
Makuta mingi dada. Balinikataza shezi kuvoyager tena nikuye. Nilikuwa kingali mimi kingali mlango. Ndio maana sikuvoyager. Ndio kushauza billet ya franc. Fallait nikuye mais bananikataza sema shezi kwenda.
Kama mtu anasahau mlango, na Mungu atamsahau. Nafikiri kazi unafanya leo ni kazi kubwa sana.
Unaona haina point essentiel.
Sisi tuko hapa ni mama.
Mambo ishaisha dada. Unaona mambo kumingi mimi sipende kusikia sikia vya mingi dadangu.
Bon, jina yangu ni Mujinga Kadima, mtoto wake Messager mumwili na muroho, niko G4 nilipitia Lubumbashi.
Mshikieko na mimi buluma. Shikieko buluma na mimi dadangu. Mwache ile mambo ile ishaisha. Msha kuisemaka ishaisha vile dada.
Mimi napenda tu kuposer question kwa mama yetu G1 atonesheko démonstration depuis aliaminiaka koma naye alipatanaka na Mungu wake, atonesheko vya majabu bila alionaka depuis aliamini, koma magénération ranzopita njuu tunajua kila génération iko na façon yake ilipita.
Sawa sawa.
Leo quatrième génération tunakuwa na balance, na première génération balikuwa na façon yabo balipita, deuxième génération ilikuwa na façon yabo balipita, troisième façon yabo kupita. Alors mi penda expliquer quand même façon balikutana mbele na Mungu na vile ye aliona, atufasirie eko shie tu comprendre.
Mema jina jani, jina yangu niko Mama Mulanga Mwa Yesu. Jina Mwa Yesu sikuipatake bule, ni wakati ile Messager Mwambi Kadima Mulaya anaanza kazi yake ya Mungu, anaanza kwa kuhubiri, eko na hubiri, eko na hubiri, ashikuwa na mipaka nyumba yote yote, anaanza kuingia kuhubiri bantu na Mungu akauta moyo. Naye akiingia kunyumba yangu akatosha pumzi. Mama, huku nyumba kuko nani? Mwenye nyumba inamtafuta. Nikatoka mu 1976 ningali katoto, ndio Messager akaniuliza, mama, unaombaka wapi? Au bwana yako yuko wapi? Nikamuuliza, papa, bwanangu eka nako kazi, mimi kwako. Ah, wewe katoto kiloko hivi uko na bwana? Nisi mimi natafuta mwenye nyumba hapa, ananiambia sasa mimi ndio mwenye nyumba. Akasema mzuri. Juu kula kumulango yangu ulikuwa mabriques ya Proxima. Nikasema mimi nafuata nibebe mabriques, nikaweka mkanisa, bantu bapange mambao ikale katika sauti ya Mungu. Ndio nikamwelezea sema, bwanangu ana hapa. Akasema kama bwanako anakuya na wewe na bwanako mkuye kanisa. Nasema kanisa ile ya kujote yote. Akasema juu Yesu na yeye aliojotea, fuata uokolewe. Bwana.